Naitwa Derrick Justin Kisoma. Nasoma shule ya msingi Maendeleo. Nilianza kusumbuliwa kwa kipindi kirefu. Yalikuwa yananiwasha. Wameniambia nisiwe nafikicha macho.
Kwa majina naitwa Jessica Msemo. Macho yalikuwa yananiwasha, yanaponiwasha kichwa huwa kinauma.
Katika watoto 40 ambao tuliwatendi siku ya kwanza, tukaona kama watoto 30 au 35 wao walikuwa na uhitaji wa miwani moja kwa moja, na watoto wengine wachache ambao walikuwa wanahitaji kwenda rufaa pia kwa ajili ya kuchekiwa zaidi au kwa ajili ya matibabu zaidi. Hiyo ilikuwa ni moja ambayo iliwatikisa sana wale watu wa Ulaya kwa kuona kwamba kumbe hili jambo ni kubwa. Tukaenda shule nyingine inayofuata, baadaye tukaenda shule nyingine, tumeatendi kama shule 6 kwa hapa manispaa mpaka sasa, lakini tumeatendi watoto wenye matatizo ya macho watoto 650 ndani ya wiki mbili. Lakini ndani ya watoto 650 ni watoto kama 220 ambao hawa wameonekana moja kwa moja wana uhitaji wa miwani moja kwa moja, lakini watoto wengine pia kwa ajili ya mambo ya upasuaji mdogo ambao utafanywa pale hospitali ya rufaa. Lakini vyote hivi vinafanyika bure. Nilichokuja kukiona tofauti yake ni kubwa ni kwamba mzazi anaangalia matatizo ya macho kama ni kitu moja cha extra, yani kitu cha ziada ambacho mzazi yeye hawezi kugharamia kuona mtoto wake pengine macho anatoa mchozi muda wote, au mtoto anasema mimi sioni mbali. Atatenga hiyo budget baadaye akiona kwamba ana hela ya kufanya. Lakini mtoto pengine akivunjika mkono basi atamkimbiza hospitali hapo hapo, hawezi kufikiri kwamba hilo ni tatizo la kusubiri. Sasa macho ndio msingi wa kila kitu. Macho ndio kumfanya mtoto aone vizuri na pia afaulu masomo yake darasani. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema kwamba mtoto wangu mimi hajiwezi vizuri darasani, ila hujajua kumbe tatizo lake kubwa ni nini? Ni macho, haoni vizuri. Lakini mzazi kama mzazi hutumii ile kama ni kitu cha ziada cha lazima, ila unasema kwamba nikipata pesa nitafanya. Sasa hizi shule za kawaida tumeziona hilo, tukaona kwamba tufanye kazi ya kusaidia, na kiukweli nimeona wazazi wengi wameitika, wazazi wanakuja kuleta watoto wao hapa kwenye huduma, lakini pia watoto wengi wanakuja wenyewe kwamba wanajieleza, kwa sababu walimu wanafanya kazi kubwa zaidi hata wakati mwingine hata wazazi, kwa sababu walimu ndio wanaoshinda na mtoto masaa ambayo mtoto yuko active, kutoka asubuhi jua linachomoza mpaka saa 10 ambapo jua kali linakuwa limepungua, ndio mtoto anarudi nyumbani. Kwa hiyo huo muda mwingi ndio mwalimu anamlea mtoto. Sasa kutokana na hili ndio tukaona kwamba tuwaulize walimu. Walimu walitupa ushirikiano mzuri, tunawashukuru sana kutoka kwenye uongozi wa mkoa mpaka wa shule za msingi zote. Wakuu wa shule na walimu wote waliitika vizuri, wakasema tuwasaidie wazazi kufanya hii kazi, na in fact ni kweli tumejionea. So kinachofanyika kwa sasa, watoto wameshagundulika ambao wana uhitaji wa miwani, ambao wanahitaji kwenda rufaa, wao wataenda rufaa kutibiwa, lakini wale wenye uhitaji wa miwani, miwani inatumwa kutoka Ufaransa, vipimo vyote vimeshatumwa kule, kwa hiyo miwani yao inatengenezwa. Ni jambo la kuishukuru jamii ya Iringa, na shukuru vyombo vya habari, Shamba FM, Global TV, mmekuwa supportive kutoka mwanzo, mmeshirikiana na sisi mpaka leo tunamaliza. Kwetu tunawashukuruni sana. Taarifa zimewafikia sehemu mbalimbali, nimeshuhudia nikiona kabisa watu wengine, wazazi wengine wanawaleta watoto toka Ulete, toka Ifunda, toka Ilula, mbali kabisa. Lakini wote wameitika, wanasema wamepata taarifa kwamba hapa tunatoa huduma hii, ila hii ni mwanzo na hii ndio project yetu ya mwanzo, lakini tunafikiri kwamba tunafikisha huko Ulaya kwamba kama inawezekana pengine tuanze kuwalenga na wazee, kwa sababu tumeona wazee wakiwa wanakuja ambao wana uhitaji huo mkubwa zaidi pia. Kwa hiyo tunafikiri kwamba pengine kama mambo yatakubalika vizuri tutawalenga wazee safari ijayo, ila watoto bado hatuwezi kuwaacha kwa sababu ndio msingi wa taasisi yetu kwamba ni LEBAO'S Kids Foundation, kwamba lazima watoto wahusike namba moja, lakini itakayokuja itakuwa ni ya wote, kwamba watoto na wazee.
We are very glad to end that project in very good condition. So tunashukuru sana our partners like Mrs. Dr. Jasmine with the ophthalmologist service of the Referral Hospital of Iringa, and also Denis, the optometrist, who were working with our professional of vision in France.
So I think they were very committed also with the hospital of Njombe, who give us the room for making that good job. So we saw a lot of kids because I think we met around 700 kids, and 250 will benefit of pair of glasses. So we will be ready to have those pair of glasses who will be made in France for a good price, because the process will be made with a factory in France. So they make it especially for us regarding to that project to support us. So thanks a lot to Chris Foundation who support us also in France. And so it will be a big benefit for all those kids who can get those glasses, because it avoids a lot of problem for the daily life, like a small domestic accident. It allows them also to be more comfortable with school, also with school issues, because they can learn more. And so for the kids who are able also to make maybe some studies later, so they will be happy to write and to read in normal condition. It contributes to social inclusion in the community. And so we are very happy to be a part of that project.